Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mimi majina yangu naitwa Night Chepchumba. Tazama masaa kama haya, ningependa tu tujifunze maandiko mawili. Ya kwanza katika kitabu cha Marko Mtakatifu 11 mstari wake wa 24 na 25. Kisha tutasoma ingine katika kitabu cha Zaburi 28 mstari wake wa pili. Na wapendwa, kabla tuanze, tutaanza na maombi, maana tunahitaji uwepo wa Mungu. Wenyewe hatutaweza, kwa nguvu zetu hatutaweza. Mungu ndiye anaweza kutusaidia kufungua masikio ya rohoni na macho ya rohoni ili tuweze kusikiliza haya maandiko na tuyaweke mioyoni mwetu. Basi wapendwa wote ambaye mnanifuata kwa channel yangu, tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama ni usiku ulio mwema Baba, ambapo nimekuja mbele zako, ambapo naliabudu jina lako na kuliinua jina lako. Tazama nalisifu jina lako. Tazama masaa kama haya ya usiku Baba, ninaalika uwepo wako, naalika nguvu yako Baba. Ninaomba ukanitakase usiku wa leo. Tazama mimi ni mchafu, ninatubu ukanisamehe. Tazama nimeshika andiko lako takatifu na mikono yangu imeshika uchafu. Baba, ninatubu ukanisamehe na unitakase. Takasa mikono yangu, takasa mdomo yangu, takasa ulimi yangu Baba. Niendapo kusoma andiko lako takatifu, gusa mtu mahali alipo katika jina la Yesu Kristo. Tazama usiku huu ninakuabudu na ninakuinua. Tazama wasikilizaji wangu na watazamaji wangu wote mahali popote walipo Baba, naomba uwafunike na damu yako iliyomwagika Kalvari. Ni asante Baba, maana umenisikia. Ni asante Baba, maana najua utatenda. Ni asante Baba, maana najua utanipigania. Usiku wa leo Baba, nakupokea moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Maisha yangu Baba nakupatia, uifanye jinsi upendavyo. Tazama yote ambaye nimeomba, naomba nikiwa na imani ya kwamba utatenda. Yale bado sijakuomba, Roho wako Mtakatifu aniombee kwa Baba yako Mungu, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Asante Yesu Kristo. Basi wapendwa wasikilizaji wangu na watazamaji wangu, karibuni katika maandiko haya. Ninaanza na kitabu cha Marko Mtakatifu 11 mstari wake wa 24 na 25. Tazama inasema hivi: Therefore I say to you, whatever thing you ask when you pray, believe that you receive them and you will have them. Tazama hiyo ni mstari wa 24. 25 inasema, and whenever you stand praying, if you have anything against anyone, forgive him, that your Father in heaven may also forgive you your trespasses. Wapendwa wasikilizaji, tazama hili andiko inatufunza nini? Hili andiko usiku wa leo inatufunza, inatuambia ya kwamba tunapoomba tuwe na imani ili tupokee, maana tusipokuwa na imani hatutapokea. Tazama haya ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe aliyonena akiambia wanafunzi wake, akisema ya kwamba ukiomba na uwe na imani hilo utapokea. Maana wengi tunaomba bila imani na tunaomba muda mrefu, hatuna imani na hatupokei na tunakata tamaa na maombi. Tuombe na tukiwa na imani na tuendelee kuomba, tusikate tamaa na matumaini. Maana wakati itakapofika, wakati wa Mungu itakapofika, Mungu atatenda na atatupatia. Tazama sisi kama binadamu tunataka vitu itendeke kwa wakati wetu sisi wenyewe. Hatujajua ya kwamba kuna wakati wa Mungu ambaye Mungu amekupangia kukupatia jambo fulani. Maana wakati huo itakapofika haiwezi ikapita. Mungu hajasahau na hakuna siku Mungu atasahau mwanadamu, ila tu wakati ikifika atakupatia. Na tuendelee kuomba. Tazama hiki kitabu usiku wa leo inatufunza tuendelee kuomba na tukue na imani. Na tazama mstari wa 25 pia inatufunza ya kwamba tunaposimama na kwenda mbele za Mungu ili tuombe. Tazama inatuambia kumbuka Mahali popote umekozea mtu, mahali popote umekwasa mtu roho yake, mahali popote umekosana na mtu, hatikumbuka mahali hapo na umsamehe kwanza, ili Baba wako mbinguni pia ataweza kukusamea na wewe. Tazama usiku wa leo, ili andiko inatufunza ya kwamba tuwe watu wa kusamehe wenzetu makosa ambaye wametukosea, ili na Baba wetu pia wa mbinguni atatusamehe na sisi. Tazama msikilizaji, tazama mtazamaji wangu, ili andiko inatufunza usiku wa leo tuwe watu wa kusamehe na inatufunza tuwe watu wa imani. Ni asante mtazamaji wangu, ninajua ya kwamba umeisikia hili andiko na itakujenga mahali. Tazama, tunaenda sasa kusoma katika kitabu cha Zaburi. Tunasoma katika kitabu cha Zaburi, katika kitabu cha Zaburi 28 mstari wake ni wa pili. Inasema hivi: Hear the voice of my supplication when I cry to you, when I lift up my hands toward your holy sanctuary. Tazama, huyo ni Daudi alikuwa anaambia Bwana asikie kilio chake. Na hata na wewe usiku wa leo ninakuambia omba, enda mbele za Mungu, ambia Mungu asikie kilio chako. Unapoenda mbele zake, asikie kilio chako, asikie sauti chako, asikie sauti yako, asikie dua yako unapomimina mbele zake. Maana asiposikia dua hapo hatutaweza. Tazama, Daudi alilia sana na akaambia Bwana, tazama anapoinua mikono yake akielekeza juu mbinguni, anaomba Bwana asikie sauti yake na asikie kilio chake. Tazama wapendwa wangu, watazamaji wangu ambao mnanifuata kwa hii channel yangu ambayo inaitwa Night Chepchumba. Tazama ni channel mpya. Unaponitazama mahali hapa, usisahau kusubscribe. Tazama, asante kwa kunipa muda wako usiku wa leo, na Mungu akubariki. Tutakutana tena wakati mwingine kwa hii channel yangu katika mafunzo tena ya Biblia. Asante sana.